Brother vipi? Shwari, shwari.
Huyu vipi huyu?
Brother vipi?
Shwari bro. Bro, mimi nawahi taarifa habari. Yaani mpaka pikipiki yangu nimegomea, nimeacha kule na nyumbani kuangalia taarifa habari.
Taarifa habari hii kali ya mwaka. Sasa hivi kuna kweli taarifa habari kweli?
Brother, ndio maana hata mtoto mdogo anakushangaa. Taarifa habari karne hii.
Taarifa habari ndo naenda kuangalia saa hizi.
Mambo ya kweli taarifa habari yashapitwa na wakati, hasa kwa vijana kama sisi. Ina maana kwa sababu sisi vijana wenye simu hizi kama kubwa kama ya kwako hiyo, tunatembea na kila kitu na kila wakati. Kwa mfano, sasa hivi hamna haja ya kukimbia kwa taarifa habari ukiwa na Matukio Daima TV.
Nini Matukio Daima TV? Hiyo TV mbona mpya sijui. Inapatikana kingamuzi gani?
Brother, unapozungumza Matukio Daima hamna haja ya kuwa na kingamuzi cha aina yoyote, bali kila kitu kinakuwa katika simu yako. Kwa mfano, shika simu yako hiyo kubwa, ingia YouTube, andika Matukio Daima TV. Baada ya kufanya hivyo, tunaona hapa umeletewa kila kitu, habari zote zilizojiri, habari za michezo, utamaduni, siasa na vitu vingine kem kem kutoka ndani na hata nje ya nchi.
Kwa hiyo Matukio Daima unapata kila kitu, kila kitu na ndani.
Napokuambia kila kitu ni kila kitu kweli yani.
Nilikuwa wapi mimi na haraka zangu nimekimbia mpaka nimeacha pikipiki yangu kule.
Amesemaje? Sema Daima Matukio.
Sio Daima Matukio, ni Matukio Daima.
Ah.
Usikubali kupitwa na habari, matukio mbalimbali ndani na nje ya Tanzania, pia kufuatilia vipindi mbalimbali vya siasa, burudani na vingine vingi kwa kutembelea www.matukiodaimamedia.co.tz au kujiunga na chaneli yetu ya YouTube inayokwenda kwa jina la Matukio Daima TV. Neno Matukio Daima, usiache nafasi, yaani Matukio Daima halafu nafasi kisha neno TV, ama kurasa zetu za Twitter Matukio Daima TV na Matukio Daima, Facebook Matukio Daima na Instagram Matukio Daima TV. Pia usisahau kupakua application yetu ya Matukio Daima kwenye Play Store. Kumbuka, iwapo unahitaji kutangaza biashara yako nasi, wasiliana kwa simu namba 0754 026 299 au fika ofisini kwetu ukumbi wa IDYDC. Matukio Daima Media ni yetu sote.
Yetu sote.